Karibu Tuzo Online.
Bana, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, kama kawaida.
Uko vizuri? Weekend itakuwa nzito kwelikweli kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mna shughuli na Horoya ambao mlipoteza mchezo. So far unaona maandalizi yanatosha kabisa kwa nyinyi kusonga mbele?
Kwanza nasema game itakuwa tough. Kwa weekend itakuwa ndefu sana. Kwa hiyo wana Simba wengi wanatamani hiyo game ifike mapema tujue lipi na lipi, lakini mimi na imani uongozi wangu na wachezaji wangu na benchi la ufundi na kocha, watu wamejipanga nje ndani. Ni game itakuwa si rahisi sababu Horoya ni timu nzuri. Game ya kwanza kule kwao watufunga goli moja. Ina maana watakuja hapa kwa attention kubwa kupambana ina wapate either sare au nao wapate pointi tatu. Lakini mimi naamini kwa timu yangu ilivyo na mipango iliyopangwa, tulivyojiandaa na kujipanga, hiyo game kwetu sisi tutapata ushindi mzuri tu.
Sawa, tukiachana na hayo ya klabu bingwa lakini pia na kombe la shirikisho kwa upande wa Yanga, taarifa kubwa ambayo ipo sasa jioni ya leo kwa maana ni issue ya Luc Eymael ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu Yanga, kwamba Yanga wamefungiwa kusajili kwa maana madirisha matatu kutokana na yule kocha kuvunjiwa mkataba kama bila utaratibu na alitakiwa kulipa kama dola 152,000. Binafsi wewe umeipokeaje kwa klabu zenu?
Mimi nasema ni kweli, mimi nasema maisha yanahitaji ujanja ujanja, maisha yanahitaji fanya kitu ambacho kinachoeleweka. Ukimwona mpaka mtu aenda anadai haki yake, kweli labda ni kweli ni haki yake. Na siku zote mwenye haki inafika wakati anapata haki yake. Ina maana alipambana kutafuta haki yake kweli, imefika muda ukifika majibu yanapatikana. Siku zote iko hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo ina maana kama yeye Dar es Salaam Young Africans anawadai na ushahidi umeonekana na kashinda, anatakiwa alipe dola kadhaa, Yanga wamlipe na maisha mengine yaendelee. Unajua siku zote mtu anapodai deni lake, pambana umlipe. Yaani sio unakaa kuleta ujanja hapa na pale hapa na pale, haiwezekani. Kuna watu wamenyoka kufuatilia katika haki zao, na haki ya mtu katika maisha haipoteagi hata kidogo.
Lakini wamekuwa wakijinasibu sana kwamba wako vizuri sana kwa masuala ya kiuchumi, na kwa mujibu wa ile taarifa ambayo bado Yanga bado hajaizungumzia, kuna kama dola 90,000 vile ambazo wanadaiwa, lakini pia kuna dola kama 5,000 vile za usumbufu pia. Inaleta afya gani hii kwa hawa makocha kigeni ambao wanakuwa wanavunja mkataba bila utaratibu?
Unajua mimi nataka niseme kitu kimoja. Hizi timu zetu za Simba na Yanga na Azam wawe na kitu kimoja. Unapoingia mkataba na kocha, jaribu kuelewa mkataba unaingia wa muda gani na wa mwaka gani. Na unapokwenda kwenda kumvunjia mtu mkataba wake, mkataba unakuwa una vipengele na kanuni zake. Ina maana mtu anakuwa iko sense kuangalia kanuni yake ya mkataba unasemaje na kwa nini mtu kanivunjia. Ukivunja mkataba wa mtu kuna vipengele vinasema aidha umlipe au nini au kuna sababu fulani. Kwa wenzetu ambao watoka nje wako makini sana katika masuala ya mikataba. Kwa maana mtu ukimvunjia mkataba wake anajua jinsi gani ya kudai haki yake mpaka kupata haki yake. Ni mtu ambaye yuko sahihi, kapambana kupata kutafuta haki yake kaipata. Na Young Africans mimi na imani hiyo hela kina GSM na uongozi mkubwa na kama wenyewe wanavyojiita wenye nchi, na maana wanaweza wakalipa hiyo pesa.
Sawa, ndugu zenu pia wana mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana siku ya Jumapili, unakaa upande gani?
Haya ni mashindano yetu. Hata mama alisema, Mama Samia ni rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema watu tupambane, kila mmoja ashinde, na akatoa bonus ya kila game, atakayefanya vizuri kule fulani anachukua. Kwa hiyo mimi nasema game ya Yanga Jumapili, inshallah Mwenyezi Mungu apambane kadri ya uwezo wao, waweze kumfunga Mwarabu, waweze kwenda hatua nyingine nzuri. Na sisi pia nao kama wao pia wana dua nzuri, watuombe heri Jumamosi tupambane, tumfunge Horoya naye twende mbele. Lakini mimi najua kutokana na ushabiki wa Simba na Yanga ulivyo, umekuwa mwingi, utani mwingi, kila mmoja na amani hawezi kumwombea mwenzake dua nzuri. Lakini mimi nasema tuombe dua nzuri. Mama kashaongea, tuombe dua nzuri, tuombe dua nzuri, kila mmoja ashinde ili taifa lisonge mbele, nchi itangazike na watu wajue kama kweli Tanzania ime move kwa mpira, ime move kwa mambo mengi. Tunaona sasa hivi wachezaji wengi wa Kiafrika, magharibi, mashariki, wapi kote, wanatamani kila mmoja kuja kucheza Tanzania. Ina maana ligi itaishakuwa na watu wafahamu kwa, ina maana tushikamane kwenye mechi zetu za weekend, kila mmoja amwombee mwenzake dua nzuri aweze kufuzu.
Unaona kuna nafasi ya vilabu vyetu vya Tanzania kusonga mbele?
Kubwa sana.
Kubwa sana. Simba ana nafasi kubwa sana. Simba akimpiga Oroyo Jumamosi, ina maana Simba anakuwa tayari kashajifuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Hata game inayokuja na Mwarabu tukifungwa haina shida, haina shida, hata Oroyo akishinda goli ngapi hawezi akamove. Kwa hiyo mimi nasema Simba ina nafasi kubwa sana ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo na Simba wasio na shaka Jumamosi tunapita. Lakini kwa Dar es Salaam Young Africans, Yanga anataka draw. Akipata draw Yanga na akimwombea dua mbaya TP Mazembe akipigwa Yanga tayari kashafuzu. Either Yanga akipigwa hapa na Mazembe akishinda kule, kwa finali inakuwa wapi? Kongo hapo. Sasa Kongo ni hatari. Kwa maana sisi pia tunaombea heri washinde hapa, aweza wapate sare ya Yanga na Mazembe kule afungwe ili Yanga afuzu. Mimi nataka Yanga afuzu, Simba afuzu. Kila mmoja akauone mbele ya safari.
Roger, ukiachilia mbali ila kuwatakia mema watani, sijui umeanza lini, lakini umewatakia mema. Tukirudi kwa kufungiwa Yanga madirisha matatu, ina maana kwamba hawatakuwa na uwezo wa kusajili. Hii ni taarifa njema kiasi gani kwenu nyinyi, kwa sababu kutosajili madirisha matatu na wamekuwa wakiwasumbua sana kwa hii miaka miwili, ni kwamba kikosi kitaendelea kubaki kile kile. Hii ni furaha kiasi gani kwenu?
Kwanza tumesema kwa siku watu wasema adui yako muombe njaa, na jambo mimi siombe njaa, nasema ni jambo kwao sio zuri. Unajua miaka mitatu mingi sana ambayo huwezi madirisha matatu, yaani huwezi ukaongeza mtu, inakuwa ni ngumu kwa timu kama Yanga.
Madirisha matatu.
Yanga ni timu ambayo inahitaji kila wakati iongeze watu. Kwa hiyo ina maana hata wao wenyewe watakuwa wamepata hatua fulani kwao sio nzuri. Mimi kwa sisi wana Simba tunasema tumefurahi kwa kiasi fulani, sababu sisi ni watani wetu, ni watu wetu. Kwa unasema kwa wao na amani watakuwa wameumia. Kweli miaka miwili Yanga katusumbua sana kwenye NBC yetu hii. Wanapambana wachezaji wazuri, wanafanya vizuri. Kwa sisi tunasema hivi, kama vile Roger Simba sijapendezwa sana, lakini inshallah kabla ndio ishapita hukumu, acha maisha yaendelee.
Unaona sasa Simba mkirejea kwenye ufalme wenu, wao wanapokuwa hawasajili.
Sisi miaka yote ni yani wafalme miaka yote tu. Wanatuzidi kwenye hatua ndogo sana na machache. Lakini naamini msimu unakuja wa ligi yetu NBC, mimi nakuhakikishia viongozi wa Simba kila Try Again na wote kwa ujumla watatulia. Simba itarudi katika Simba ile ambayo ya miaka ya nyuma ile.
Simba mkirejea kwenye ufalme wenu, wao wanapokuwa hawasajili.
Sisi miaka yote ni yani wafalme miaka yote tu. Wanatuzidi kwenye hatua ndogo sana na machache. Lakini naamini msimu unakuja wa ligi yetu NBC, mimi nakuhakikishia viongozi wa Simba kila Try Again na wote kwa ujumla watatulia. Simba itarudi katika Simba ile ambayo ya miaka ya nyuma ile.